So hii kiti ya internal security ipewe Kimani Ichungwa. Rafiki yangu Raisi, asante sana. Sasa fanya kazi na mchapakazi Profesa Abraham Kithure Kindiki, ndugu yangu, tunapendana. Is a performer, the best. Umefanya mzuri kumrudishia kiti yake. Mutapendana, mutafanya naye kazi. Ndio ikifika 2032 tumsukume akue the tiebreaker ya hiyo president. Vile nimesema mara mingi, kutoka jamii ndogo huko Mukothima, Tharaka Nithi. Asante sana, ninafurahia sana. I couldn't be able to sleep. Niliongojea mpaka mwanaume akakula Biblia. Mwanaume rafiki yangu, tunapendana. Ndugu yangu, ninakutakia mema kabisa. Ndugu yangu Nyamutio kama mama, nimekaa na wewe tukitafuta hii serikali, tukiwa huko DC, tukiwa na kina Musalia Mudavadi, tukiwa na wengine. Nimekaa na nitakufa na wewe na nitakufa na Kindiki. Nihakikishe Kindiki ameingia State House. Ukitoka Kenya itakuwa in safe hands under Professor Abraham Kithure Kindiki kama our next 60 president of Kenya. Na ile mi nakuomba hii kiti ya Kindiki ya internal security wameswipe, ilikuwa ni ya Mumeru. Ndugu yangu amechukua nafasi ya Mukikuyu. Mukikuyu yeito ne nyomba nene, ni nyumba yetu kubwa, hakuna pahali usipeleke hii kiti. Na nilisema kitambo, mwanaume amesimama na wewe, mwanaume ambaye anachukua simu za watu, hana mapendeleo, hana malingo, Kimani Ichungwa naye atoke parliament kwa kelele mingi, akalie hii kiti na aongoze Kenya na atafanya kazi nzuri. Nilimuendorse kitambo na saa hii nakwambia Nyamutio kama mama, kama ndugu yangu tunapendana, the president, weka Kimani Ichungwa hii kiti paki kwa Mugikuyu, usipeane mtu ingine, hapana. Wakikuyu ndio walikufanya ukakuwa president. Gachagua makosa yake ni moja, sio jamii. So hii kiti ya internal security ipewe Kimani Ichungwa. Ndio hiyo naweza sema, na I'm very sure utampea hiyo kazi na atafanya kazi nzuri. Ni mwanaume mzuri, hana mapendeleo, hana ukabila na ni mtu anapenda watu, tajiri, maskini. The best suitable candidate for this position. That's all I can say. Cosmo baby, Cosmo is kazi. Haya Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel Opa Mko Salama. So after a successful swearing in of Kithure Kindiki as the Deputy President of Kenya, pale ameacha a vacant seat in the Ministry of Interior yenye saa hii imeshikiliwa na Musalia Mudavadi. Now kuna a lot of discussion about who will take over that Ministry of Interior. Remember that hii ni ministry inakuanga muhimu sana when it comes to governance hapa 254. Remember that hii ni ofisi yenye Kithure Kindiki alikuwa ameshikilia na alikuwa amefanya kazi vizuri ku make sure that tuko na security enough na aka make sure huko North Rift na other areas where we had bandits attack alikuwa ametuliza maeneo vizuri. So watu wanaongea about the potential candidates who might end up taking over that office, na mwenye ako top kwa list ni Kimani Ichungwa who is the member of parliament of Kikuyu, na pia kumbuka that ni majority leader pale kwa parliament na he was among the members of parliament wenye walikuwa wanapush sana impeachment of Rigathi Gachagua na waka make sure that imekuwa successful. Now many Kenyans are expecting ama wanaona that Kimani Ichungwa ndo ataweza kupewa hii seat ya Minister of Interior, na kuna Ndindi Nyoro mwenye pia alikuwa potential wa kupata hii seat, but tumeona Ndindi Nyoro hajakuwa very active during this impeachment, yana amekuwa silent sana na Wakenya wamekuwa wakiuliza Ndindi Nyoro amekuwa ama hako wapi. Remember that Ndindi Nyoro na Kimani Ichungwa ni close friends to William Samoei Ruto, our current president.
Yana unacheki hapa kwa screen ni picha yake Kimani Ichungwa, na ukiangalia hapo ako na Deputy President Kithure Kindiki na President William Ruto. Yana ni picha ameweza kuweka pale kwa mtandao wake wa Facebook, na ukiangalia hapo wako fiti tena sana. So tunaona that labda wanaongea about how he will be taking over this Ministry of Interior. Pia tulikuwa na other suggestion that Junet Mohamed alikuwa achukue EC. Remember that yeye ako ile party yake Raila Odinga, but potential candidate mwenye anaweza take over that ministry ni Kimani Ichungwa. Yeah, so we will just be waiting to see who William Ruto will pick to take over that docket. Ni docket inakuanga muhimu sana of all the ministry because ina involve the security of our country Kenya. So tutakuwa tunangoja tuone vile mambo itakuwa. But as a Kenyan, who do you suggest should pick that office over Ministry of Interior? Anyway, thank you for watching. Subscribe, like, comment, share our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.